Baada ya kushika na kuwa na huyu suspect mmoja ambaye tuko naye pale kwa police station ambaye anatusaidia na uchunguzi.
Kundi la watu wanne wenye silaha wakiwa wamejihami kwa bunduki aina ya G3 na hata panga wamevamia nyumba katika kijiji cha Nyabangi eneo la Belgut na kumteka nyara aliyekuwa mkurugenzi wa kiwanda cha chai cha Momul Cosmus Sang katika tukio la usiku lililomwacha akiwa ameporwa na vilevile kushtushwa kabla ya kuachwa katika kaunti ya Kisii. Sang amesema kwamba washambuliaji hao walimvamia nyumbani mwendo wa saa 2:30 usiku akiwa bafuni, ambapo walivunja nyumba kwa nguvu wakiwa na silaha, wakawafunga mkewe na watoto wake wa kike kisha kupekua nyumba nzima. Inasemekana walitoroka na fedha taslimu pamoja na mali za nyumbani zenye thamani ya takriban shilingi nusu milioni, huku akidai shilingi milioni 1 kuwa kwa vitisho kama watamua.
Akuje atume askari wake, atume DCI, police, kila every department of the government ikuje ifanye uchunguzi. Hao watu inasemekana walikuwa na bunduki ya G3 yenye ni very rare upate mwananchi wa kawaida akiwa nayo. Hao ni watu vile director amesema, former director amesema ni watu, ni polisi, ana suspect kuwa ni polisi. Na hatu take that lightly, hatuchukui hii kitu as light as venye iko. Na bado tutapanga barasa kwa Nyabangi tukuje tuongelee maneno.
Hatuna security ya kutosha. Imagine if wezi wanaweza kuja saa 2 kwa familia ama kwa nyumba zetu, then we are wondering what is next. So we are requesting the government itupe security ya kutosha, kwa sababu bila security hakuna kitu inaweza fanyika kwa kijiji.
Ningependa kuwaambia wananchi wetu kwamba watusaidie na taarifa ambao wako nazo. Chochote ambacho kila mwananchi ako nayo akituwasilishia kama asasi za serikali, tutahakikisha kwamba tumepata kushika wale ambao walihusika.
Walimu wa kaunti ya Kiambu chini ya chama cha NATO.